Tuna msimu mpya, tunaanza siku ya leo simulizi mpya. Tupo katika msimu mpya. Naamini kabisa kupitia simulizi hii ya siku ya leo, basi tunaenda kuweka msingi mzuri, na naamini unaenda kubarikiwa kupitia maisha ya mtu huyu. Yatafanyika darasa na mafundisho makubwa sana katika maisha yako. Natamani sana, ni shauku yangu kubwa tuanze pamoja. Safari ya leo tuianze pamoja bwana. Na leo tuko na dada yetu. Yes, ni chukue nafasi ya kumkaribisha sana sana. Ya hapa ndiyo sehemu sahihi kabisa, na simulizi yake itasikika na wengi zaidi kutokana na ubora wa usikivu wetu hapa 98.7 Banana FM. Lakini pia itafanyika mafundisho pengine kwa yeyote ambaye atapata kitu kupitia maisha ya dada huyu. Huyu anaitwa Odeta Kimaro. Tupo naye siku ya leo, tunaanza msimu mpya wa maisha yake, na mimi amenifikishia na mimi nayaleta kwako upate nafasi ya kusikiliza kwa ukamilifu mzuri kabisa. Odeta Kimaro anasema, mimi naitwa Odeta, mimi ni Mtanzania na mimi ni Mchaga. Odeta anasema mimi nimezaliwa, wazazi wangu baba na mama walifariki dunia nikiwa mdogo sana, nikiwa mdogo. Kwa hiyo mimi nikakulia upande wa bibi, na bibi ni upande wa baba, huku mimi ndipo nilipokulia. Yani ndipo ambapo nimeanza kuishi, kwa maana ya kuanza kupata ufahamu na kuanza kuambiwa haya ambayo ndio nayatambua kuwa baba yangu na mama yangu walifariki dunia. Odeta anasema maisha ya kukaa kwa bibi ni maisha ambayo namshukuru Mungu kwa sababu huduma zote muhimu mimi nilikuwa nazipata. Nikimaanisha huduma muhimu, mahitaji muhimu, namaanisha chakula, namaanisha elimu kama mtoto napata, namaanisha pia mavazi. Ingawa maisha sio ya kiwango kikubwa kwa maana ya kiuchumi, maisha ni magumu kabisa, lakini siwezi kumkufuru Mungu kwamba ni magumu nikashindwa kwenda shule. Ni magumu kwa sababu kuna wakati tunapata chakula, kuna wakati tunakosa. Kwa hiyo ni magumu sana. Bibi ndo kila kitu, namtazama zaidi bibi ndo kila kitu, na huu ndio upande wa baba, yani ndo nipo katika upande wa baba. Huyu ni bibi mzaa baba. Kwa hiyo ndo nakulia huku. Maisha yanazidi kusonga mbele. Odeta anasema mimi nikasoma darasa la kwanza mpaka la saba, na baada ya hapo nikaanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Sasa nilipofika kidato cha nne sikupata alama ambazo zingeniruhusu kwenda kidato cha tano. Kwa nyakati hizi sio haba kwa alama ambazo nimezipata. Basi tunao ndugu zetu wako huko mjini, huko Dar es Salaam. Bibi alisema nao, alizungumza nao, mtoto wa ndugu yenu huyu mnaweza mkamsaidia nini? Hapa alipofika mimi nimejitahidi, jamani, nimejitahidi kufika hata hapa alipofika, mjukuu wangu amefika hapa. Nini ambacho kinataka kuendelea, mnaweza mkamsaidia nini? Kama unavyojua mtu ambaye sasa hauna wazazi, Yes, kwa hiyo uko na bibi na unategemea sapoti kutoka kwa ndugu. Sasa ndugu labda mashangazi, ndugu labda baba wadogo ama baba wakubwa, zaidi sana upande huu wa baba. Bibi yangu alizungumza akanipambania sana sana. Namshukuru Mungu. Bibi yangu alikuwa ananitia moyo sana. Ananiambia, Odeta, ukisoma kwa bidii hutokuwa mzigo kwa watu, kwa sababu unajua huu ndio urithi pekee ambao unatakiwa kubaki nao. Bibi alikuwa anapambana sana. Kama unavyojua mazingira ya hapa Moshi, basi tunapata chakula, lakini maisha yanapokuwa magumu, kuna wakati bibi mpaka apige simu atumiwe chochote. Si unajua tena wazee wapo huku, basi wana watoto wao wametawanyika, wengine wako Mwanza, wengine Dar es Salaam, na maanisha hao baba wakubwa, baba wadogo, mashangazi, ndugu yani. Kwa hiyo unakuta bibi akitumiwa pesa ya kununua mafuta, labda ya kununua sukari, kununua sabuni, ni kidogo, ni kidogo. Na bibi akaniambia, usife moyo mjukuu wangu. Odeta anasema hakuna kipindi ambacho napata maumivu kama kipindi ambacho wanapokuja hawa kina baba, yani hawa kina baba wakubwa na baba wadogo, wanakuja na watoto wao. Watoto wao wamesoma vizuri, wana mionekano mzuri, basi wanapokuja najisikia mpweke sana. Vitu wanavyokuja navyo, kama ni mavazi, kama ni nini, najiona tofauti sana mimi wa huku kijijini. Si unajua kuna ile mwisho wa mwaka watu wanakuja huku Disemba ile wanakuja kula sikukuu na nini, basi wanakuja watoto wanawaka, wamependeza, vinapikwa vyakula hapa, watu wamelipuka, wamewaka kweli. Na mimi nasema pengine na ningekuwa na baba yangu na mama yangu kipindi kama hiki, tungekuwa tunakuja na mimi nikiwa ninapendeza kama wenzangu. Wanapoondoka unasikia stori zao, yani shule wanazozitaja, maisha wanayoishi. Haya ni maisha ya wenzangu. Wakati mimi niko mtoto, wanapokuja huku basi najiona mpweke sana. Watoto wale wananiambia, tumeambiwa babako amekufa, mamako amekufa. Wengine wananiachia nguo, wanasema utavaa. Wengine basi wanazungumza wanavyoweza kuzungumza, unajua tena. Ipo hivyo. Odeta anasema bibi alipozungumza na baadhi ya ndugu zetu ambao wako huku mjini Dar es Salaam, basi mpenyo ukapatikana. Nikamtukuza sana Mungu, nikamshukuru Mungu hata kwa nafasi ambayo imepatikana. Bibi akaniambia, nenda kapambane, nenda kapambane, wamesema watakutafutia chuo ukasome kweli. Nikamwambia asante bibi, sitakuangusha. Bibi akasema sawa, nenda kapambane. Odeta anasema kwa mara ya kwanza kabisa natoka Moshi, nikapanda basi ndio naenda Dar es Salaam. Sasa naona kama muujiza ujue, kufika Dar es Salaam. Nikafika, nikapokelewa na wenyeji wangu, nikafika katika nyumba ambayo natakiwa nifike, ikiwa ndo sehemu chanzo cha kupata masomo yangu ama cha kusaidiwa katika mji ama katika boma ambalo napaswa kufika. Nikapokelewa na nikafika. Haya anatuambia Odeta Kimaro. Odeta anasema nilipofika Dar es Salaam, maisha ya Dar es Salaam tena, nikapokelewa vizuri, nikaonyeshwa sehemu ya kupumzika kwa siku hii, nikapata chakula, nikatambulishwa. Basi moja kwa moja nakumbuka nilipopokelewa hapa, baba mkubwa huyu akaniambia, sasa Odeta, unataka nini?
Unataka kusomea kitu gani? Mimi nikamwambia natamani sana mambo haya ya mambo ya hoteli hoteli. Baba mkubwa na mama mkubwa akasema, kwa hiyo huyu itabidi aende kusomea mambo ya hoteli management, mambo ya hoteli haya. Basi vyuo vipo. Vyuo vipo. Kesho utaenda kuonyeshwa, alafu utachagua ni wapi unataka kusoma, uanze masomo yako. Kwa nini umechagua hivi? Nikamwambia napenda. Napenda sana. Napenda tu. Wakasema huwezi kusomea kitu kingine. Mimi nikamwambia kwa hiki ndio kitu ambacho mimi napenda. Napenda sana mambo ya hoteli. Mama mkubwa akaniambia unapenda nini kwenye mambo ya hoteli? Nikamwambia mimi napenda kama kusimamia, kama kupika, kupokea wageni, kuzungumza. Mama mkubwa akasema sawa, sawa, lakini kama umependa hakuna shida, kesho tutaenda. Nikamwambia asante mama. Palivyopambazuka basi mimi nikaenda kuonyeshwa sehemu ama katika chuo hiko cha mambo ya hoteli. Tulipita sehemu kama tatu. Tukawa mama mkubwa akawa anauliza pia kiwango cha ada. Tukapita sehemu nyingine pia, nikaona mama mkubwa kama vile anatafuta unafuu. Yani unafuu zaidi. Unafuu zaidi. Basi tukapata sehemu, mama mkubwa akalipia hapa, na mama mkubwa akasema basi utasoma hapa, hiki ni chuo kizuri tu. Na chuo hiki wakasema sisi tunatoa pia kujifunza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hii ni ofa, yani mbali na kwamba atapata kozi yake hapa, lakini pia English atajifunza. Hii ni bure kutokana na package ya chuo wanavyotoa hapa, namna yao wanavyotoa huduma yao. Basi mama akalipia na mimi nikaanza. Nilifurahi sana kuona nasoma kitu nachokipenda, na nikaamini kabisa nitafika mbali kwa sababu napenda. Sasa mama mkubwa akalipia pamoja na kulala, yani kwamba mimi nitakuwa niko huku chuo, yani nasoma hapa hapa, sitarudi nyumbani. Kwa hiyo baada ya malipo haya nikaambiwa nitajiandaa kila kitu, na siku ya kwanza basi mimi nikaanza masomo yangu. Odeta anasema nikaanza hapa chuo cha mambo ya hoteli, na mama akawa amelipia, mama mkubwa, kwamba nitakuwa na lala huku huku, kwamba sirudi nyumbani. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Odeta. Huu ni msimu mpya, ni simulizi mpya, taratibu kabisa. Sikiliza kwa makini ni nini ambacho Odeta anatuambia. Hii ni simulizi nzuri sana, imebeba mafundisho makubwa. Wewe fuatilia taratibu, kuna kitu tunasema kuna package yako iko hapa, kuna kitu ambacho kitagusa sehemu ya maisha yako tu. Fuatilia taratibu, wala sio kwa bahati mbaya. Odeta anasema nikiwa hapa chuo, basi maisha yakazidi kusonga mbele, mimi nikazidi kupambana. Taratibu nilianza kuona haya yafuatayo. Maisha ya chuo, hata kama mimi ninasoma hapa, sitasoma kwa muda mrefu kwa maana ya kitu ambacho mimi nasomea, lakini ni magumu sana. Yalianza kuwa magumu kwa sababu mimi Dar es Salaam ni mgeni, na tangu mama amelipia hapa sikuwahi kuletewa chochote, yani kwa maana ya hata huduma ndogo ndogo. Yani kwa mfano pesa alioniacha nayo iliisha muda mrefu sana. Kwa hiyo wenzangu wanapokuja kutembelewa ama wanapotoka hapa kwenda kwa ndugu zao, na hawa ni wazaliwa ama ni wenyeji sana hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo unasikia mtu anakuambia ni Jumamosi naenda nyumbani kusalimia, na kwa sababu maisha ya kichuo chuo wala hayana tabu, yani mtu anaweza akatoka zake akakaa nje hata siku tatu akarudi, yani hakuna kubana banwa. Kwa hiyo unakuta mwenzangu anaweza akatoka anasema anaenda kwao, anakuja na mavitu tunashare pamoja.
Nakumbuka katika hii safari nikapata rafiki. Nikapata rafiki yangu mwenzangu ambaye tuko naye tunashare sehemu moja ya kulala. Kwa hiyo tukawa marafiki, yani marafiki kweli. Kwa hiyo yeye akienda kwao huwa anaporudi basi anasema usijali Odeta, tutashare pamoja. Rafiki yangu huyu nilimuelezea safari ya maisha yangu. Nikamwambia mimi niko huku kwa ndugu, kwa babangu mkubwa. Akaniambia pole sana. Unajua sasa hivi Dar es Salaam maisha ni magumu, huwezi jua, lakini ada wamelipa. Nikamwambia wamelipa yote. Nikamwambia wamelipa yote. Sasa mbona hawaji kukuona? Mimi nikamwambia sijui. Lakini akaniambia unapafahamu wanapokaa? Mimi nikamwambia hapa nimekuja ni mgeni. Yaani siku nilipofika Dar es Salaam sikukaa muda mrefu katika hiyo nyumba yao. Nilikaa siku chache ndo nikaletwa hapa chuoni. Kwa hiyo hata sijui, ukiniambia ni wapi mimi sijui chochote. Rafiki yangu akaniambia pole sana, basi tutashare pamoja Odeta, au unawaza? Nikamwambia hapana, basi tutashare pamoja. Siku moja moja tutaenda nyumbani kwetu pamoja. Nikamwambia rafiki yangu, lakini inawezekanaje wakae wote kimya, hata baba mkubwa asije, hata asijue nimepata chuo sehemu gani, hata asijue labda kuna nini ambacho kinaendelea. Rafiki yangu akaniambia pengine babako mkubwa anatoa matumizi kwa mamako mkubwa akijua yanakufikia, lakini labda havikufikii, labda anasema anakuja lakini hafiki. Mambo ni mengi Odeta, Dar es Salaam hii. Dar es Salaam hapa ni bongo. Hawa mama zetu wa kimjini mjini hawa, unakuta anapewa pesa anapeleka kwenye mambo ya michezo tena, kuna vikundi, mambo ya vikoba, mambo ya mama mjini hawa tena, anunue mafuta ya kupaka. Wewe unafikiri atakukumbuka? Kwani mama yako mkubwa anafanya kazi gani? Nikamwambia hana kazi, yuko nyumbani. Rafiki yangu akaniambia basi hilo limeisha hilo. Yaani huyo wa kukaa nyumbani pesa wanaipiga. Yaani pesa anaipiga. Yaani pengine anatoa majibu ya uongo, na kwa sababu we huna simu na anajua huna njia zozote za kuzungumza na babako mkubwa, masikini unapata tabu. Nikamwambia sasa tafanyaje? Akaniambia lakini bora kama ushalipiwa ada, haya mengine yani haya tutaungaunga tu, sisi watoto wa kike hatushindwi mjini hapa, changamka. Nikawa namshangaa rafiki yangu anaongea huyo, anaongea kama chiriku, yani anaongea kama kasuku kachachukwa. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Odeta. Odeta anasema siku zikazidi kusonga mbele, nipo hapa ukweli sikumuona mama mkubwa, lakini hata siku zilivyozidi kusonga mbele, tunakaribia karibia mwishoni mwishoni sasa, mama mkubwa alifika hapa. Siku hii alikuja akaniletea mavitu mengi kweli. Hii ni karibu tunamaliza maliza. Akaja hapa, nakumbuka akaniachia shilingi 20,000. Akaniambia itakusaidia na kama mambo ya mahafali labda unapomaliza itakubeba beba. Si inatosha hiyo? Au unataka kufanya shughuli, kwani shughuli yako unataka kuifanya ukubwa wa shughuli, mkishafanya chuo kama chuo inatosha. Nikamwambia mama mkubwa, nilikuwa natamani hata nipate picha, nipate keki, nipate vijimambo kidogo hapa. Wenzangu wamejipanga, watakuja wazazi wao, nyie atakuja nani? Mama mkubwa akasema babako mkubwa akasafiri na mimi pia nasafiri. Kwa hiyo hiki ndio kiasi ambacho babako kakiacha. Wewe unatakaje? Mimi ndio hii hapa hela imebaki 20,000, nyingine nimekununulia hivyo vitu vidogo vidogo. Nikamwambia mama mkubwa, lakini hivi vitu ni vya kutafuna, vitaisha. Nitafanya nini? Mama mkubwa akaniambia, Odeta, nikwambie mwanangu, yani ukishapewa lift, yani wewe unataka kupiga naoni, yani ukishasaidiwa basi unajiongeza Odeta.
Hapa mjini watu wanajiongeza. Yaani wewe kila kitu utafuniwe tu, utafuniwe. Ukipewa mwanzo, tafuta na mwisho. Mambo ni mengi, yani usitietie huruma hapa. Kila mtu ana shida zake mjini Odeta. Kila mtu ana matatizo yake, hakuna mtu wa kumhurumia mtu. Huku sio Moshi, hapa ni Dar es Salaam. Pambana we mdada. Nikamwambia sawa sawa mama mkubwa, lakini si kwa ubaya. Nimezungumza tu kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, kuna mahitaji na kosa. Kuna vitu kama binti nakuwa na vihitaji na kosa. Ndio maana nimekupa 20,000. 20,000 hiyo nakusaidia. Utaitumia kidogo kidogo itakusaidia. Vingine unajiongeza Odeta. Mimi naondoka. Mama mkubwa akaondoka. Nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu, nikamwambia, akaniambia usijali kwa sababu tunamaliza tutaenda nyumbani. Nikamwambia lakini sidhani kama baba mkubwa anayajua haya. Akaniambia bwana we jitahidi tu, fanya vizuri katika masomo yako, tumalize hapa mambo. Odeta anasema namshukuru Mungu, kuna sehemu ambazo tulikuwa tunafanya field tulifanya vizuri. Kwa hiyo na tulipofikia ukingoni kabisa tukamaliza masomo yetu. Mimi nizungumze kitu, namshukuru sana Mungu, nilifanya vizuri na nikapata cheti changu, na sehemu ambazo nilikuwa nafanya field bado pia nilifanya vizuri, kwa hiyo niliacha alama nzuri kabisa. Tulipomaliza hapa, mimi nilirudi nyumbani kwa sababu nimekaa sasa na mimi hapa Dar es Salaam, nimeanza kupafahamu maeneo. Siku nimerudi nyumbani nikamkuta mama mkubwa na baba mkubwa. Baba mkubwa alishangaa sana. Akaniambia nyie mnamaliza bila kama hakuna hata taarifa kama chafya, mbona hata hakuna chochote, hakujafanyika shughuli yoyote. Mimi nikamtazama mama mkubwa, mama mkubwa akanitazama. Baba mkubwa akaniambia lakini yote ya kupita tu, kikubwa masomo yalikuwa vizuri. Nikamwambia ndio baba, nashukuru. Basi akasema sawa. Baba mkubwa alikuwa hana time sana, maana yuko busy busy sana. Kwa hiyo mara nyingi niko na mama mkubwa. Odeta anasema nikakaa hapa nyumbani sasa, jambo kubwa ni kutafuta kazi. Tayari nimemaliza kazi. Odeta anasema tulianza kupambana mimi na rafiki yangu. Leo anakuja kwetu, kesho yake naenda kwao, hivyo ni marafiki wakubwa sana. Tukapambana kweli, hata sehemu ambazo tumefanya field tulienda kuomba nafasi, wakasema nafasi hakuna. Tuliomba kweli nafasi katika hoteli mbalimbali, tunaambiwa hakuna. Rafiki yangu siku moja akaniambia ana rafiki yake yupo Zanzibar, na huko anasikia kuna hoteli ipo huko, na Zanzibar ni sehemu ambayo zipo hoteli nyingi sana. Kwa hiyo nafasi za kazi kule ziko nje nje, na rafiki yangu huyu yeye ana rafiki yake huko. Kwa hiyo akaniambia twende tukajaribishe bahati yetu. Nikamwambia basi nitaaga nyumbani tutaenda. Mimi nilimuaga mama mkubwa, nikamuaga na baba mkubwa, nikamwambia naombeni nikapambane, kuna nafasi ya kazi huko, naenda kutazama. Wakanitakia baraka zote, lakini baba mkubwa hakuwa tayari mimi niende. Mama mkubwa akasema muache aende, huyu ni binti sasa, acha akajiongeze akajitazamie huko. Basi mimi nikajiandaa, safari ikaanza. Mimi na rafiki yangu tukatoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar, na tulipofika Zanzibar tukapokelewa na rafiki wa rafiki yangu. Tukapokelewa tukaishi kigetogeto. Unajua tena tumepokelewa, huyu rafiki wa rafiki yangu yeye ana chumba kimoja. Ni marafiki sana hawa. Kwa hiyo tukafikia kwake tukapokelewa. Basi huyu dada akatuambia, jamani rafiki yangu nimekumisi kweli. Huyu ni rafiki yako? Akamwambia huyu rafiki yangu anaitwa Odeta. Jamani huku kuna nafasi, yani huku kuna nafasi, atapata kazi tu, mtapata nafasi nzuri sana huku.
tena na furaha kweli, maana mtachukuliwa wote. Huyu rafiki wa rafiki yangu akawa anazungumza maneno haya. Basi mimi nikawa na tabasamu na furahi. Tukafika hapa, maisha mapya yakaanza, tupo Zanzibar. Odeta anasema basi siku moja rafiki yangu huyu akasema kuna sehemu ameagiziwa twende na huyu rafiki yake, lakini akasema nyie nendeni hapo, hiyo ni hoteli kubwa sana. Msiogope, jaribuni, mtaweza mkapata. Wakati tunasubiri michongo mingine. Basi kweli mimi na rafiki yangu tukaenda katika hoteli hii. Ni hoteli kubwa sana, yaani ni kubwa kweli kwa Zanzibar. Pengine sitaweza kutaja jina la hoteli, lakini ni hoteli kubwa sana. Watu wengi, wageni wengi, watu maarufu wengi, hata wasanii pia wanapofika Zanzibar wanafikia hapa. Ni hoteli yenye jina kubwa sana. Nakumbuka nikafika hapa, tukakutana na meneja wa hii hoteli. Kuonana na meneja pia haikuwa rahisi sana, lakini rafiki yangu akasema tujifanye kama wateja, alafu tupate nafasi ya kuzungumza na huyu meneja. Tukafanya njia hii na hatimaye njia yetu ikazaa matunda. Tukaonana na huyu meneja, tukazungumza naye, tukamweleza ukweli wetu. Meneja akasema mmechangamka sana, mmetoka wapi? Tukamwambia sisi tumetoka Dar es Salaam na tumesoma vizuri tu na tuna uwezo mkubwa sana. Tunaamini tukipata nafasi hapa tutaonyesha uwezo wetu. Meneja akasema basi nimependa sana, mnajiamini, nataka kesho mje. Nataka kesho mje. Sasa meneja kuna wakati alikuwa anaongea anachanganya lugha, yani anaongea Kiswahili lakini sana anaongea Kiingereza. Sasa mwenzangu huyu yeye kwa upande wa Kiingereza hayupo vizuri kabisa. Mimi najitahidi, na mimi pia kwenye upande wa lugha sio kwamba niko vizuri sana, lakini ninaweza. Yani Kiingereza hichi cha kusema eti cha kuombea maji hiki sijui cha nini cha nini, nakiweza. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno meneja alikuwa anayachomekea ya Kiingereza, mimi nikawa namjibu humo humo kwa Kiingereza. Kwa hiyo mwenzangu alikuwa anakaa kimya. Meneja akatutaka turudi siku ya kesho. Tukaenda nyumbani, tukafurahi kweli. Tukamwambia yule rafiki yetu, jamani, huwezi amini tumepata nafasi ya kuonana na meneja wa ile hoteli. Akasema wewe, meneja wa hoteli ile kubwa, wanakuja wazungu pale, wanakuja watu wazungu, mmeweza kuongea naye vipi? Meneja mwenyewe ni kama shombe shombe. Tukamwambia huwezi amini, tumebonga naye, yani katuelewa vibaya mbovu. Hivi ninavyokuambia kesho amesema tuende. Rafiki yangu ndo anamwambia huyu rafiki yake, msiniambie, mna bahati. Tukamwambia ndo hivyo tena. Yani usiku nakwambia tumelala tunaomba kweli kesho yake tupokelewe, yani tuna mchecheto. Palivyopambazuka tukajiandaa wenyewe tukaondoka. Lakini hii siku nilikuwa na furaha sana. Tulipofika kwa huyu meneja tukapata nafasi ya kuzungumza naye. Siku hii meneja hakuongea Kiswahili hata kidogo, aliongea zaidi Kiingereza. Mimi natupiamo humo humo, kuna vingine nachanganya, basi tunakwenda tu. Mwenzangu alinyamaza kimya tangu tumefika mpaka meneja akachenji lugha sasa, akaanza kuongea Kiswahili. Akasema kiukweli mmepambana sana. Mliponiambia mmetoka Dar es Salaam, sisi ni kweli tuna nafasi, lakini hatuwezi kutoa nafasi za watu wawili. Tukashtuka hapa. Meneja akasema ni kweli wote nyinyi ni marafiki na wote mnahitaji nafasi, lakini kwa nafasi sisi ambayo tunahitaji hapa, ambayo tutaitoa, ijapokuwa haujaimarika sana kwenye lugha, lakini angalau unaweza ukapata uzoefu huku ukiendelea kufanya kazi hapa na sisi tukikutazama. Nazungumza na wewe Odeta, unasema unaitwa Ode?
Nikamwambia Odeta Kimaro. Akasema yes, Odeta, tunakupa nafasi, utakuwa na sisi hapa kwa muda wa miezi 3, tutakutazama, lakini nafasi ya mwenzako haipo. Sasa angalieni mnafanyaje. Mwenzangu akanitazama, nikamwambia unajua tumetoka wote, tumefika huku wote, amna nafasi hata nyingine tu mwenzangu anaweza akaipata. Meneja akasema hapana, hatuna nafasi mbili. Hoteli yetu tumekupa nafasi wewe moja, na sio kwamba tuna shida sana na watu, ila ni kwa sababu tu tuna imani wewe utaendelea kupata uzoefu zaidi utakapokuwepo hapa, na sio kwamba unajua sana lugha, hapana, lakini angalau umetuonyesha kitu, tunatamani kuona zaidi ulivyo navyo. Mimi meneja natamani kukuona zaidi kwa muda wa miezi 3, nishawishi unionyeshe kile ambacho uko nacho, ndio maana nimekuchukua. Kwa hiyo pole sana. Akampa pole rafiki yangu. I say siku ilikuwa ni ngumu sana. Basi meneja akasema nakutaka kesho ufike mapema hapa nikwambie cha kufanya. Tukanyanyuka tukaondoka. Ilikuwa ni siku ngumu, ni siku mbaya sana. Rafiki ambaye kanileta Zanzibar, yeye ndo anajua huku, na yeye ndiyo tumefikia kwa rafiki yake, na yeye hajapata kazi, mimi aliyenileta nimepata kazi. I say hii ina mtihani sana kwenye maamuzi, kwenye mtazamo. Haya, natuambia rafiki yetu anaitwa Odeta. Ikiwa leo ni siku ya kwanza, tumeenda mbali kidogo kwa sababu ndo msingi na leo ndo tumeanza, na leo ni Ijumaa. Naamini tutakutana hapa siku ya Jumatatu, Mwenyezi Mungu akitupa uzima tena. Najua tunajiandaa na sikukuu na nini na Eid. Basi mimi nikutakie maandalizi mema ya sikukuu, nikutakie pia Ijumaa njema. Pia tunakutana hapa siku ya Jumatatu kupata mwendelezo. Ni nini ambacho Odeta anatamani kutufahamisha zaidi, ataamua nini? Natamani siku ya Jumatatu tupate mwendelezo zaidi. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Haya ni yale ambayo Odeta ameniwasilishia na mimi nayewasilisha kwako katika mfumo wenye ubora wa hali ya juu wa kusimulia na sauti ambayo naamini kabisa inakubariki na inakugusa, ya kwangu mimi Kijumbe Brand. Hii ni